Matumaini yangu afya yako ni njema kabisa na unaendelea kuchukua tahadhari zote za kupambana na kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Karibu sana, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti siku ya magazeti mawili leo ya Afrika Mashariki, Daily News, lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna taarifa nyingi ambazo zimesheheni zinazohusu Afrika Mashariki na za hapa nyumbani kwa kina. Ni kuanze kwa kukudonolea kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Kubwa leo ni tumejipanga tutaishinda Corona, maneno yake ndugu lile amezungumza humu, mipango hiyo ipo. Wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa, lakini pia maoni leo hii yapo humu, maoni kwamba umoja, mshikamano ndiyo ngao yetu wa Tanzania. Kwenye ukurasa wa mbele leo kuna hayo maoni. Baraza la Biashara ya Afrika Mashariki lajitosa vita dhidi ya Corona. Hayo pia leo yapo humu, namna ambavyo itakavyofanyika. Kwenye upande wa michezo kubwa leo, Chama ruksa kwenda Yanga, lakini pia Yanga yamtesa Luke Emil kocha wake huyo, na Rayoni yaiangukia serikali janga la Corona. Ipo pia leo ya Drogba atoa hospitali kupambana na Corona. Hayo yote leo yamesheheni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo. Na upande wa gazeti la Daily News nalo leo ni toleo la Afrika Mashariki, kubwa serikali kuzingatia ushauri wa wataalamu, ndo habari kubwa hiyo, na jitihada mpya za kikanda kuimaliza COVID-19. Lakini pia kuna maoni ya mhariri leo ya ambayo anasema kwa pamoja tutashinda, yani umoja ni nguvu. Katika ukurasa wa mbele hiyo utaweza kusoma kwa kina kwenye upande wa gazeti hili leo la Daily News. Upande wa michezo, rekodi ya Kamanyana yafikisha miaka 52, lakini pia Namungo yaweka hadharani inayowasajili na uwanja wa kisasa kujengwa huko Manyara. Katika gazeti la Daily News leo toleo la Afrika Mashariki kuna vichwa hivyo vya habari. Kuna taarifa nyingi sana humu ndani leo kwenye upande wa burudani, lakini pia taarifa mbalimbali za uchumi zinakuwepo humu na makala mbalimbali zinaandikwa na magazeti yote mawili, Daily News na Habari Leo. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Uwe na siku njema.